Bodi ya usimamizi ya MANISPAA ya Malindi imevunjiliwa mbali. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alichukua hatua hiyo kutokana na utepetevu na ukosefu wa uadilifu katika kazi yake. Gavana huyo aliagiza walioachishwa kazi kusalimisha mara moja mali ya umma iliyo chini yao, akiongeza kuwa atawasilisha katika bunge la kaunti majina ya maafisa wapya wa bodi hiyo.
Board members of the Malindi Municipality: Geoffrey Charo Katsole, who is the acting chairman, Benjamin Kambi Sholo, Johnson Kaviha Toya, Rose Dama Msanzu, Sheikh Abdallah Sheikh, Betty Munga Kitsale. The appointment has been revoked with immediate effect in the view of their conduct under Section 16 of the Urban Areas and the Cities Act, Clause 19 of the Malindi Municipality Charter, and their oath of office, which amounts to gross misconduct. Therefore, the members are hereby directed to immediately surrender all government properties and records in their custody to the Chief Officer, Housing and Urban Development.
Aliendelea kusema kwamba utawala wake umejitolea kutoa huduma adilifu kwa wakazi wa Kilifi na hatakubali utepetevu wowote kutoka kwa maafisa wa kaunti.
My administration is fully committed to ensure effective, efficient, and timely service delivery in our municipalities for the benefit of the people of Kilifi County. Consequently, I hereby appoint Engineer Johnson Mwabati as the new acting manager of Malindi Municipality with immediate effect.
Alimuagiza waziri wa mazingira wa kaunti apige kambi mjini Malindi ili kuhakikisha taka yote imezolewa katika mji huo. Awali wakilishi wadi Ibrahim Abdi Athman, Taher Abdul Karim na Sofia Abdullahi walikuwa wamemwomba gavana kuvunjilia mbali bodi hiyo kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Ruth Ndanu, Undugu TV.